Wa Uhuru oye! Awali ya yote nianze kwa kuungana na waliosema mwanzo kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuendeleza mema yote aliyotuachia baba wa taifa likiwemo hili la Mwenge wa Uhuru. Wataeleza baadaye viongozi wetu madhumuni, lakini risala ya utii imeyataja baadhi ya mafanikio yatokana na hizi mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini tumeona katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Butiama hatujasahaulika. Wananchi wote mnafahamu tangu ilipoamriwa 2012 kwamba Butiama inakuwa wilaya na makao yake makuu yanakuwa Butiama, jengo la halmashauri yetu lilikuwa halijaanza, halikukamilika, lilijengwa likaishia ground floor, ile ghorofa la mwanzo lile, lakini likabaki kama lilivyo. Lakini alivyoingia rais 2021 tukamwambia Butiama tuna tatizo, ni wilaya ina miaka lakini jengo halikamiliki. Aliridhia, akatoa zaidi ya milioni 800 kuwezesha lile jengo liendelee kujengwa. Na hivi tunavyozungumza ziliongezwa hela nyingine, zikaongezwa mara ya tatu. Leo watendaji wetu wa halmashauri ambao kwa zaidi ya miaka 10 wamefanya kazi kwenye mazingira magumu sana, wanafanyia kazi kwenye jengo bora kabisa hapa Butiama. Samia Suluhu Hassan oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru na msafara wako, wananchi wa Butiama hawawezi kumsahau Rais Samia. Barabara hii ni kilomita 50, hii mlioiona tulipo watazama pale vijana Butuguri pale wa bodaboda, imechukua zaidi ya miaka 13 bila kukamilika. Lakini tumemlilia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna barabara mke wa mjane wa baba wa taifa akitaka kusafiri lazima azunguke, haikamiliki. Chifu wetu ameongea sana jambo hili, mama alisikia akaongeza udhabiti wa usimamizi, barabara ile imekamilika. Leo watu wa Butiama kwenda Musoma wanakatisha huko, hawalazimiki kupita Kiabakari, lakini akitaka kwenda Bunda anaendelea mpaka Bunda bila kulazimika kupita Kiabakari. Yote ameyafanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wananchi, ninawaambia vitu mnavyovijua. Butiama ilikuwa giza, lakini barabara ilipokamilika ile, tukaomba TANROADS na wao wakatuelewa. Baada ya kuwa tumejenga hoja serikalini, kila miji midogo inapokuwa, vijiji inapokwenda kwenye miji, ziwe tuweke taa za barabarani. Taa zile zinasaidia kupendezesha miji yetu, zinasaidia kutunza mazingira na usafi na usalama, lakini zinatusaidia pia hata michepuko inapungua, kwa sababu ukichepuka utaonekana. Lakini hata baturutumbi wanapungua, maana wataki mwanga. Kwa hiyo leo Butiama Center hadi kwa baba wa taifa likianza giza, tunaona taa kama wanavyoona watu wa Dar es Salaam. Samia Suluhu Hassan oye! Kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tumekuwa na chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha kilimo na teknolojia miaka zaidi ya 13. Walianza maprofesa mpaka wakastaafu bila kuanza kutoa elimu kwa wanafunzi wetu. Tunavyozungumza, Rais ametuletea zaidi ya bilioni 102 kwa ajili ya kujenga chuo hicho, lakini kwa kuanzia, kwa sababu ujenzi utachukua muda, ametoa fedha zaidi ya bilioni 2 kukarabati majengo ya shule ya zamani ya Oswald Mang'ombe ili mwaka huu mwezi wa 11 tuanze kupokea wanafunzi wa chuo kikuu hapa kwetu Butiama. Hapo vipi? Yote anayafanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania na Butiama tukiwemo. Mradi wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama ambao umesubiriwa kwa miaka mingi sana, na inaumiza kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni chifu. Tukiongea tukisukuma, tunavyozungumza utekelezaji wa mradi ule uko kwenye hatua nzuri. Kule Mgango mama aliweka jiwe la msingi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mabomba yameshatandazwa mpaka Bumangi. Kinachosubiriwa ni ukamilishaji ili watu wa Butiama waanze kuwa na maji ya uhakika saa 24. Hongera Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumpigieni makofi. Rais amefanya mengi. Hatukuwa na hospitali ya wilaya ndani ya Butiama. Tunavyozungumza majengo zaidi ya 4 yanakamilishwa ili ikiwezekana huduma zianze kutolewa kwenye majengo yale, na yamejengwa hapa hapa Butiama kwenye kijiji cha jirani kinaitwa Buturu pale nyuma. Na yote hizi ni juhudi na utashi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi karibuni tumepata matatizo kidogo ya usalama, na ni kwa sababu pengine vijana wetu mazingira ya kufanya kazi si mazuri sana. Wametoa fedha, Rais aliagiza alipokuja hapa, IGP katoa zile fedha zaidi ya milioni 500 zimeingia Butiama kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi cha ngazi ya wilaya. Kwa hiyo muda mfupi ujao majengo yale yakikamilika, OCD ataondoka kwenye hiki kijengo kidogo na kuhamia pia kwenye jengo bora kuliko yote. Kwa hiyo yote yanaendelea. Tutajenga pia ofisi za uhamiaji, lakini tutatekeleza na miradi mingine kadri hali itakavyoruhusu. Jamani, tuliyotakiwa kuyafanya Butiama tunaendelea kuyafanya ni mengi. Kwenye elimu mmeona, kwenye afya mmeona, zahanati, vituo vya afya, hospitali nimeitaja, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, yote anafanya Dr. Samia Suluhu Hassan.